Umekatisha mahusiano kwa sababu tu hauoni Zanzibar, hauoni Dubai, hauioni Paris kwenye mahusiano yenu. Lakini pia hujafika mbali kote huko, hauoni Ngorongoro, wala hata ukiwa Mbeya hauoni Ifisi, kwamba kuna siku mnaweza mkaenda vacation Ifisi. Kwa hiyo unachokiona tu wewe unamuona huyo mtu yuko na Mungu tu, lakini hana pesa. Kwa hiyo umeamua kukatisha mahusiano na huyo mtu kwa sababu hali yake ya kiuchumi ni mbovu. Lakini pia kuna msichana mwingine ambaye au mvulana umeanzisha mahusiano na mtu kwa sababu tu unaona kwamba nina uwezo wa kwenda Zanzibar popote pale ninapotaka kwenda, kwa sababu naweza nikaenda Paris, nikaenda Zanzibar, nikanunua chochote ninachokitaka. Lakini unachokiona kwa huyo mtu ni pesa, ila Mungu hayuko ndani yake. Na matokeo ya hiyo pesa unaona uchungu, unaona masimango, unaona kukosa amani, unaona hakuna furaha kabisa. Lakini unasema ni heri kulilia ukiwa uko Dubai kuliko kulia ukiwa kwenye baiskeli. Nataka tu nikwambie kitu. Maneno ambayo tunaongea wanadamu hayapo kwenye Biblia. Tunaongea sometimes ni kwa sababu ya ego na pride zetu. Biblia inasema chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umeanzisha mahusiano kwa sababu ya utajiri ni hicho. Lakini pia kwa wewe ambaye umekatisha mahusiano na mtu kwa sababu ni maskini, unaogopa umaskini wake, nataka tu nikwambie Biblia inasema kwamba mali inayotafutwa kidogo kidogo inakuwa kubwa zaidi kuliko ile mali ambayo inatafutwa kubwa huwa inaisha kwa haraka. Ukisoma kwenye Mithali 13. Kwa hiyo nataka leo tu tuongelee kwamba hali ya uchumi isikusababishe wewe kuachana au kumwacha mtu kwa sababu ya ugumu wa maisha pengine. Hivyo nataka tu tuzungumzie ugumu wa maisha, kwamba ugumu wa maisha umekuwa ni sababu ya watu kuto hata kumsikiliza Mungu, kwamba inawezekana umemwomba Mungu kwenye swala la mahusiano, ndoa, na Mungu amekujibu kabisa kwamba huyu ndiye mtu sahihi, lakini kila ukimwangalia, oh Mungu wangu, nini hiki? Kila ukimwangalia, oh Mungu wangu, nini kinaendelea? Lakini nataka tu tujifunze kitu kutoka kwa Yakobo, Ibrahim na Isaka, na pia na Ruthu na Boaz. Nataka tu kukwambia msichana mwenzangu kwamba ukumbuke kwamba Yakobo alimuoa Raheli na Lea akiwa hana kitu. Japo kwao kulikuwa ni matajiri, lakini Yakobo alikuwa hana kitu chochote. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Yakobo aliondoka nyumbani kwao alipokuwa anaenda kwa mjomba wake Laban, hakuondoka na kitu chochote. Nafikiri aliondoka tu na chakula pale, kwa sababu hatuambiwi kwamba kuna kondoo ambao alikuwa nao au punda, hapana. Kwa sababu hata mara ya mwisho alipokuwa amelala pale, alilalia jiwe, ndo akaona maono hayo kwamba malaika wanapanda kwenye ngazi na kushuka. Kwa hiyo hata mto tu hakubeba. Lakini alivyoenda kwa Laban alikuwa ni mfanyakazi wa ndani, inasema ndani wa nyumbani, kwamba alikuwa anachunga kondoo, mbuzi wa Laban, kwa sababu aliomba kufanya kazi ili apate mke, sio ili apate mali. Kwa hiyo tunaona hapo kwamba alianza kufanya kazi kwa miaka 7, baada ya kumpa Raheli wakampa Lea. Biblia inatuambia kusoma kwenye Mwanzo 29 mstari wa 23 kwamba ikawa wakati wa jioni akamtoa Lea binti yake akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Laban akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, nini hiyo niliyotenda? Sikukutumikia kwa Raheli, mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaonitumikia miaka 7. Kwa hiyo Yakobo alifanya kazi kwa miaka 7 ili apate mke, sio apate mali. Kwa hiyo Yakobo alikuwa anakula vitu vya Laban, alikuwa anafanya kazi kwa Laban, lakini alikuwa anataka mke kutoka kwa Laban. Na mali ya Yakobo alikuwa hana kubwa zaidi ya kuwa mjakazi. Kwa hiyo nataka tu kuambia kwamba kuna mwanaume pengine ambaye unamkataa sana kwamba hawezi kuwa mwanaume wangu, ewe msichana mwenzangu, kwa sababu ni maskini. Unajua tunaishi kwenye dunia ambayo kila mtu ana standard zake, hata wewe pia una standard zako. Lakini when it comes to God, mapenzi yake ni lazima yatimizwe. Hata Yesu mwenyewe aliomba, aliomba mpaka atiririka damu, lakini mwisho wa siku alisema mapenzi yake lazima yatimizwe.
Ni kweli umeomba mume kwa muda mrefu, lakini kila ukimuomba unamwona kijana ambaye bado anajitafuta. Lakini wewe mawazo yako na akili yako ilikuwa ni yule kijana ambaye amejipata. Kwa hiyo tunarudi hapa kwa Yakobo kwamba Yakobo alikuwa anamtumikia Laban kwa sababu ya mke, na mali ya Lea na Raheli ilikuwa ni yeye kuwa mjakazi. Kwa hiyo alikuwa hana pesa, unajua, hata za kuwapandisha wake zake ngamia, pengine punda wa kifahari alikuwa hana. Lakini hawa walikubali kuolewa naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiwa mwanamke ambaye unamtumikia Mungu, unaona potential kwa mwanaume ambaye Mungu amekupa. Kwa sababu Mungu hawezi kukupa kitu ambacho kimebongonyoka au kitu ambacho kimeharibika. Hawezi. Unaona, Mungu anasema lazima neno lake litimie. Kwa hiyo kama umemwomba Mungu kitu fulani na akakupa kwa njia tofauti ambayo wewe hukutegemea, ni muda wako sasa wa kusema Mungu asante, ninaamini hapa kuna maisha. Kwa hiyo tunaona kwamba Yakobo alifanya kazi kwa Labani akiwa hana pesa. Unaona, lakini hawa waliolewa naye. Lakini mwisho wa siku tunaona kwamba Yakobo huyu huyu alikuja kupata mali na utajiri baada hata ya Yusufu kuzaliwa. Na tunavyojua ukisoma Biblia mbele inasema kwamba Yusufu ni mwana wa uzee wa Yakobo, kwamba umri ulikuwa umeenda. Nafikiri alimzaa kwenye miaka 40 na 50 na huyu Yusufu kwa Raheli. Baada ya hapo tunaona kwenye Biblia alimwambia nani? Labani kwamba anataka, tutasoma hapa, alimwambia ukisoma kwenye Mwanzo 30 mstari wa 26, nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kwa maana akasema, iwapo nimeona fadhili machoni pako, maana nimetambua kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Hapa tutaruka mstari wa 28. Mstari wa 29 anasema, mstari wa 30 anasema, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia nini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Kwamba hapo ndipo ambapo alipokuwa amezaliwa Yusufu, Yakobo alitaka kwanza kutafuta mali sasa kwa ajili yake na familia yake, kwa sababu alijua kwamba yeye ni baba, ndio yuko pale kwa mkwe wake nini, lakini ndio ana uwezo wa kwenda huko, akaenda akachunga wanyama akapata mboga akaleta, lakini alikuwa sio tajiri. Lakini kwao Yakobo alikuwa ni matajiri, unajua kama tunakumbuka kwamba Isaka alibarikiwa na Bwana pia. Kwa hiyo Yakobo alianza kutafuta utajiri baada ya kumpata Yusufu, ndio akapata utajiri huo. Kwa hiyo hapa ndio Mungu akamwelekeza kwamba utajiri wako utapatikana kwenye hizo hizo kondoo za Labani. Kwa hiyo inawezekana hata wewe ambaye ni binti mwenzangu ambaye unaangalia uchumi sana, kwamba unaangalia leo sana, nataka tu kukwambia usiangalie leo na wala usisumbukie kesho. Mwangalie yule aliyekuambia kwamba kesho yako itakuwaje, unajua. Kwa sababu Biblia inasema msisumbukie kesho, kesho inajisumbukia yenyewe. It means kwamba kuna mtu ambaye anaisumbukia kesho yenu. Ukisoma kwenye Mwanzo Mathayo 6 mstari wa 33. Kwa hiyo usihangaike sana kwamba Mungu umenipa huyu mwanaume itakuwaje. Yeye aliyekupa ndiye atajua nini cha kufanya. Kuna andiko linasema kusoma kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 21 na 22 nafikiri, kwamba yeye aliyewaita ni mwaminifu atafanya. Kwa hiyo usiangalie sana wewe hali yako ya kiuchumi na mawazo yako yanavyosema kwamba baba huyu mwanaume nikiolewa naye maisha yatakuwaje. Tunasikia stori za watu wengi ambao wameanzia chini, ambao leo hii wako juu. Na kama mwanamke wewe ndio msaidizi mkuu wa hilo agano. Haya mambo sisi tunafundishwa kwenye semina sana tu, lakini pia Roho Mtakatifu mimi huwa ananifundishaga mwenyewe kama hivi nikiwa nasoma Biblia, kwamba kumbe kuna watu ambao kwenye Biblia ambao walikuja kuwa wamama wakubwa wa Israel ambao waliolewa tu kwa mali ya mwanaume kutumikia nyumbani kwao. Kwa hiyo yote yanawezekana, ila kinachomata na kujalisha zaidi ni je, Mungu yuko katikati ya hayo mahusiano? Kwa sababu Biblia inasema kusoma kwenye Hagai 2 sura ya 8 kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Na kama unaamini kwamba ni mali ya Bwana, basi utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kwa hiyo kama uliolewa na mtu kwa sababu labda mali yake ni ndogo, amekutolea ndogo, basi mwishoni mtapata kikubwa zaidi. Kwa hiyo usijali sana wala usiangalie sana. Pengine kuna mtu ambaye umemwona, umemwomba Mungu, Mungu amekwambia ndiye sahihi.
Lakini ukiangalia hali ya kiuchumi kwa binti unaona haiwezekani. Watoto wangu watasoma shule hapa, hapana. Lakini unachokiona kwa huyo mwanaume unamuona ni mtu ambaye anamtumikia Mungu na ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii sana. Unaona? Ni mtu ambaye anajituma sana. Unaona? Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo kwa hicho hicho ambacho huyo kijana anakifanya ni kidogo, ndio hicho hicho ambacho Mungu atakikuza kitakuwa kikubwa chenu. Kwa sababu Biblia inasema kusoma kwenye Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 5 mpaka 7 nafikiri. Mstari wa 7 inasema mwanaume ni mfano na ni utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kama yeye ni chairperson wa familia, unamuona kabisa kwamba anajituma ila hana, basi Mungu atampa. There is no need ya wewe kuangalia leo, kwa sababu unaweza ukasema okay, ngoja niende na huyu ambaye anaweza kunipeleka Zanzibar. Anajikuta ndio kweli umeenda na huyu ambaye anaweza kukupeleka Zanzibar, lakini hakuwa wako. Usifikiri kwamba kwa sababu Ruthu alimkuta Boaz akiwa na mali, basi na wewe mwanaume wako atakuwa na mali. Nataka tu kuambia kwamba kama vile Mungu ambavyo amefanya vidole vya mikono yetu viwe tofauti, na ndivyo maisha yetu yanakuwa tofauti. Kwa usiseme kwamba dada yangu mimi pengine aliolewa na mwanaume ambaye ana pesa, siwezi kuolewa na mwanaume maskini. Story ya dada yako na ushuhuda wa dada yako ni vitu viwili tofauti. Na Mungu ndiye anayepanga kwamba nani aende hapa au nani aende hapa. Na wewe kijana wa kiume usiseme kwamba oh, kaka yangu mimi alioa sehemu ambayo ni matajiri, kwa hiyo na mimi napaswa nioe sehemu ambayo ni matajiri. Hapana. Hapana, haupaswi kufanya hivyo. Sio tu kwa sababu eti Mfalme Suleiman alioa binti wa Farao ambaye kwao ni matajiri, basi hiyo inamaanisha kwamba watu wengine na sisi tunapaswa kufanya hivyo. Hapana, tumkumbuke Abigaili. Abigaili alikuwa ni mkwao masikini. Ukisoma story ya Abigaili kwa sana, lakini aliolewa na Nabali ambaye alikuwa na mali ila alikuwa ni mpumbavu. Lakini mwisho wa siku pia Abigaili alitoka kwa mwanaume ambaye ana mali akaja kwa Mfalme Daudi. Kipindi hicho Mfalme Daudi alikuwa hana kitu chochote, ni mtu ambaye anaenda kwenye chimbo hili na chimbo hili na chimbo lile. Lakini Daudi baadaye alikuja kuwa na mali nyingi sana alipokaa kwenye kiti chake cha enzi. Kwa hiyo usiangalie tu leo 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 inahusiana na nini. Angalia, je, kuna future ambayo Mungu amesema. Sisemi alichosema mwanaume, Mungu amesema nini juu ya hayo mahusiano ambayo unayaendea. Ukianza kuangalia vizuri kwenye Biblia, mtu kama Ibrahim alipomuoa Sara, walikuwa na maisha ya kawaida tu. Kwa sababu Ibrahim alianza kupata mali pale Mungu aliposemezana naye na kuanza kumwambia kwamba nitakubariki na kukuongeza, kusoma kwenye Mwanzo sura ya 12. Unaona? Kwa hiyo mtu unaweza ukafikiri kwamba Ibrahim alikuwa na mali. Ibrahim mali zake zilianza kuongezeka baada ya yeye amemuoa tayari Sara, ndio mali zilianza kuongezeka. Na ndio maana tunaona kwenye sura ya 13 kwamba wachungaji kondoo wao walikuwa wengi mpaka wachungaji wao walikuwa wanagombana. Lakini haya yalitokea nini baada ya Ibrahim kuwa na mahusiano mazuri na Mungu? Kwa hiyo kama una mwanaume ambaye ana mahusiano na Mungu na mazuri na Mungu from the beginning, unafikiri Mungu anaweza akawaacha? Biblia inasema ukisoma kwenye Zaburi ni 37 mstari wa 25, inasema nalikuwa kijana sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani, never. Kwa hiyo unawezekana unaenda kuolewa na mtu ambaye babake pengine ni mchungaji, lakini mchungaji huyo hana mali. So unafikiri kwamba Mungu hawezi kubariki kizazi chake kwa yale ambayo mchungaji ameyatenda? Usiangalie leo my dear. Usiangalie leo wala usiangalie kesho, muangalie Mungu mweza mambo yote. Yeye ndiye anayempa mtu nguvu ya kupata utajiri. Yeye ndiye Mungu ambaye anampa mtu akili ya kupata utajiri. Na ndio maana tunaona kwamba Yakobo alipata utajiri akiwa kwenye lika kubwa kabisa. Lakini pia Isaka alimuoa Rebeka, unaona, Rebeka akiwa yuko nyumbani kwao. Kwao alikuwa matajiri, lakini Isaka alikuwa yeye sio tajiri. Unajua, ndio kwao alikuwa matajiri, babake Ibrahim alikuwa matajiri, ndio maana alimtolea hata mwanae mali. Lakini Rebeka aliolewa na Isaka, Isaka akiwa yuko nyumbani kwao. Lakini mwisho wa siku alimove kwenda sehemu nyingine na kutafuta mali zao wenyewe. Kwa hiyo usiangalie sana nini ambacho social media inasema kuhusiana na ndoa. Usiangalie. Watu watakwambia, oh, unatakiwa uwe na mwanaume ambaye yuko financially stable. Ni kweli wanachosema ni sawa, lakini je, hili ndio agano lako wewe na Mungu? Mungu ndivyo alivyokuambia wewe. Tutatamani kuwa kwenye Lamborghini, tutatamani kuwa kwenye BMW, tutatamani kuwa kwenye Mercedes Benz na kila kitu. Lakini pengine wewe hutakiwi kuanza na Mercedes Benz, pengine unatakiwa kuanza na bajaji ili kusudi huko mbeleni uwe Ni agent ambaye unauza magari ya Mercedes Benz, lakini utang'ang'ania Mercedes Benz ya leo ambayo ni moja, kesho na kesho kutwa huna, unarudi kule ulikotoka. Unatamani kwamba Mungu wangu, ningevumilia, pengine ningemsubiri yule mtu. Ninge isiyo sehemu ya maisha yako, ninge isiyo sehemu ya sentence yako. Fedha na mali vyote ni vya Bwana, na yeye ndo anaamua wapi tuende, wapi atupress twende. Tusio tu watu wa kuangalia kwamba oh, mimi unajua I'm a good girl, I'm just a slay queen, I have God in my life and believe kwamba Mungu atanipa mwanaume ambaye ana mali. It's not only about mali, it's all about love. Nini ambacho mnafanya ili Mungu atukuzwe kwenye ndoa yenu? Oh, it's all about mali. Okay, mna pesa. Pesa zenu mnafanyia nini? It's all about you guys. Yes. Yaani nyinyi kwa sababu mna pesa, it's all about you and your kids. Tuseme kesho na kesho kutwa pengine mume wako ambaye alikuwa anatafuta hizo hela hayupo, utafanya nini? Mungu ndiye anayejua kweli, lakini umepanda nini ukiwa huku nyuma? Hauna. Ndio watu wanafukuzwaga na ndugu kwamba uliolewa kwa sababu kaka yetu alikuwa na mali. Lakini unakuta si kweli, unaona? Lakini ni muda mwingine ni kweli kweli uliolewa akiwa na mali, kwa unarudi maisha yale ya mwanzoni. Kwamba unakutana na mtu ambaye pengine anataka kuoa, unamwangalia, Mungu wangu, ningeolewa na huyu mtu. Kwa hiyo it's not only about pesa, kama nilivyosema kwamba hali ya uchumi isikukwamishe kwenda kwenye hiyo ndoa, kwenda kwenye hayo mahusiano, kwamba siwezi kuhusiana na huyu mtu au siwezi kukubali kuolewa na huyu mtu kwa sababu ni maskini. Usiseme hivyo. There is more in a store. Nimetolea mifano hapa kwamba Yakobo alimuoa Lea na Raheli akiwa hana mali. Hata mali yao tu alifanya kazi ya kuchunga kondoo na mbuzi ili apate mali. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini pia kuna mwingine ambayo story yako inaweza kuwa inahusu habari za Ruthu, kwamba pengine umepitia struggle nyingi na Mungu ameona mwisho wa siku ni heri umpate Boaz mwenye mali. Kwa hiyo ni sawa pia mwende Boaz. Usiseme kwamba oh, unajua wanasema ukimkuta mwanaume mwenye mali ananyanyasa. Don't do that. Mungu ndiye aliyekuweka pale. Mwenye mali ananyanyasa, je, huyo mwenye mali ana Mungu ndani yake? Je, Mungu amekwambia nenda? Tusio watu ambao tunaishi kwa propaganda. Yaani tusio watu ambao tunaishi kwa propaganda kwamba unajua jamii inasema hivi, jamii inasema nini? Ndio hayo Mungu anasema kila siku kwenye Biblia ukisoma. Napenda ile andiko kila siku kwamba nao waniabudu bure wakifuata mafundisho ya wanadamu. Mambo ya kusema kwamba watu wanasema matajiri wananyanyasa, nani amekwambia? Aliyekwambia kwamba matajiri wananyanyasa? Mungu ndiye alivyokuambia? Hapana. Kama Mungu amekwambia kwamba wewe Ruthu olewa na huyu Boaz, olewa naye. Mungu ndiye anayejua kwa nini amekuposition hapo. Lakini pia Mungu anakuambia wewe binti leo, wewe ambaye ni kama Raheli wa leo, kwamba olewa na Yakobo, huyu hana chochote, olewa naye. Usiangalie watu wanasema nini. Yaani usiangalie kwamba oh, unajua wanasema kwamba ukiolewa na mwanaume maskini akipata mali wanageuka. Oh my God. Kwamba unaamini kwamba ukishaolewa na mume wako you can't pray for him, you can't pray for your family, you can't pray for generation curses. Hauwezi kuombea laana za ukoo ziondoke, kwamba yale yaliyosemwa na watu kwamba unayaruhusu pia aje kwenye maisha yako. Kwa nini unakili yale ambayo yanaongelewa na watu wengine, na wakati wewe ni kiumbe kipi ambaye unamjua Yesu kabisa? Biblia inasema tazama ya kale yamepita. Ukisoma kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo hata kama kuna vitu ambavyo tuliwahi kulishwa au tukaambiwa kuhusiana na swala la ndoa, hatupasi kuenda navyo hivyo hivyo tu. Tunapaswa kumruhusu Roho Mtakatifu. Je, hiki ni kweli? Akisema ni uongo, achana nacho. Hiki ni kweli, hiki ni uongo, achana nacho. Kwa hiyo cha ukweli shika, cha uongo achana nacho. Kila siku tunajifunza, tunaendelea mbele. Kwa hiyo nataka tu kuambia binti mwenzangu kwamba kama Mungu amekwambia olewa na mwanaume ambaye hana kitu chochote, usiangalie watu wanasema nini. Iwe umaskini, iwe utajiri, Mungu ndiye anayejua. Kuna stori za watu wengi ambazo mimi nazijua. Mimi nakaa mtaani kwetu ni mtaa mpya, unajua ni sehemu mpya. Kila mdada ukimsikia anakwambia mimi nililala na mume wangu tulikuwa tunauza karanga. And you'll be wondering. Unajua watu wakiona, unakuta mtu analinga kwa sababu ana gari. Mtu anasema ungejua kwamba niliolewa na huyu mwanaume hata gari tulikuwa tukiona tunashangaa, usingesema hivyo. Kwa hiyo usiangalie tu kwamba eti watu wanasema nini au wanazungumzaje, angalia Mungu anasema nini. Kwa nini Mungu amekuleta kwa huyo kijana wewe? Nini kusudi lako kwa huyo kijana? Pengine Mungu anataka muanzishe ministry. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuacha, hawezi kukupungukia.
Kama umekubali kuacha kila kitu chako, umekubali kuacha mali, umekubali nini, umekubali kuwa na huyo mtu kwa ajili ya Mungu, kwamba Mungu wewe ndio umesema, Mungu atakupa mara mbili. Nasemaga kila siku ile andiko. Ni Luka 18 mstari wa 28. Petro alimuuliza Yesu kwamba tumeacha kila kitu chetu. Ni kweli hata sisi unakuta mtu umeacha standard zako mwenyewe ambazo ulijiwekea. Umeamua sasa kwamba Mungu, mimi nimeacha standard zangu ambazo nilijiwekea kama binti, kwamba nataka kuolewa na mwanaume tajiri, lakini mapenzi yako yatimizwe. Kama umeona huyu ndiye anayenistahili mimi, basi mapenzi yako yatimizwe. Na ndio maana tunaona hata Daudi hakupata tabu. Mfano unakutolea pale ambapo alipinduliwa na Absalom, watu walivyokuwa na wakina Shimei wanamdhihaki, Daudi alisema kama hili limempendeza Bwana, basi acha liwe hivi, kwa sababu yeye ndiye anayefanya kila kitu. Kwa hiyo hata wewe kuna mahusiano mengine ambayo unaona kabisa kweli huyu mtu sio mtu ambaye mimi nilikuwa namtarajia. Biblia inasema andalio la moyo ni la mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Kwa Mungu. Mithali 16 mstari wa kwanza. Kwa hiyo unaweza ukawa umeandaa moyo wako kwa ajili ya mwanaume fulani, kwa sababu tu umeona kwamba nikiwa na huyu mwanaume shida zangu zitakuwa zimetatuliwa. Lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Mungu anajua kabisa kwamba ukiwa na huyu ambaye hana kitu, mbeleni shida zako zote zitatatuliwa. Na sio wewe tu, wadogo zako watasoma shule, na wadogo zako wataishi kwa maadili mema, wadogo zako watamjua Mungu, mtaishi kwa maisha ya furaha. Lakini ukiangalia tu kwamba watu wanasema oh, mwanaume hana uwezo hata kununulia iPhone, unajua naenda naye wa nini? iPhone kila siku zinatoka na tunazitamani kweli, lakini sio sababu ya wewe kuolewa na huyo mtu, kwa sababu ndoa sio kuhusu iPhone tu. Ndoa ni kuhusu watoto, kuhusu familia, kuhusu mama mkwe, kuhusu baba mkwe, kuhusu wazazi wako. Kwa sababu mwisho wa siku unatakiwa uolewe na mtu ambaye hata wazazi wako anawaangalia. Kwa hiyo kwa leo tu ni hayo ladies. Sina mengi sana kukwambia, ila nakukumbusha tu Yakobo alimuoa Raheli na Lea akiwa hana kitu, hata mali yake alifanya kazi ya utumwa ndo ya kutumikia kuchunga kondoo na mbuzi, ndo akapata mali ya kuwalipia wake zake. Lakini aliupata utajiri baada ya kuzaa watoto wake, alipata utajiri. Kwa hiyo sio kila kitu kinahusiana na pesa mwanzoni. Nini kusudi la Mungu kwenye maisha yako na ya huyo mtu ambaye uko naye? Usikate tamaa wala usimkatie Mungu tamaa. Acha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Hivyo tu. Jina langu naitwa Tabitha. Kama ni mwaka wa kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, comment and share. Endelea kusambaza injili. Kwa kufanya hivyo, na wewe utakuwa unahubiri injili kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu Biblia inasema kusoma kwenye Mathayo 28 mstari wa 20, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema. Kwa hiyo ni hayo tu. Bye, see you next time. Nawapenda sana.